Hello, hello, this is BENCICO Creativity. Tupo ndani ya chuo cha CBE. Bwana, mambo vipi?
Safi bro, kwema.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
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 Bwana, upo ndani ya chuo cha CBE. Nini umekiona kwa muda mfupi ambao upo ndani ya hichi chuo?
Katika kichuo nilichokiona ni kwamba kuna uwajibikaji unaendelea, maana naona kila mtu yuko busy na kile alichokifuata.
Na tabasamu ni kubwa sana. Nini umekipenda ndani ya hichi chuo?
Nimependa kwa sababu hata ukiingia mapokezi unapokelewa tofauti na vile ulivyotarajia.
Huduma zinapatikana vizuri tu na nimependa kwa ujumla, huduma zipo sawa na mambo mengine yanaendelea fresh kabisa.
Okay, bwana. I say, wewe unaitwa?
Naitwa Daniel Miamba.
Unaitwa?
Daniel Miamba.
Oh, vizuri sana. Bwana, karibu ndani ya chuo cha elimu ya biashara CBE. Kuna mambo mengi sana yanapatikana. Naomba uniambie neno moja tu ambalo unaweza ukalitafsiri ambalo litakuwa ni kwa ujumla ndani ya chuo cha CBE kwa mazingira uliyoyaona.
Chuo kwanza nimekipenda kwa sababu kina mandhari nzuri na kinavutia. Hata kwa huduma nahisi huduma ambazo zinazopatikana hapa ni huduma ambazo safi kabisa. Kwa hiyo na matumaini kwamba hata nikija kusoma hapa nitafanya vizuri kulingana kwamba na huduma inayotolewa hapa ni huduma bora.
Okay, sasa naomba tuhamie kwa kijana hapa. Kaka, wewe najua ni mwenyeji ndani ya hichi chuo cha CBE. Okay. Sasa naomba uniambie kitu kimoja ambacho unaweza ukawaahidi wale wageni wote kwamba wanaweza wakipata ndani ya hichi chuo.
Kwa CBE for sure ni chuo kizuri. Alafu pia yani education mtaipata kitu ambacho hamtotegemea. Yaani mtapata kitu accurate, alafu mtaenjoy. Alafu vile vile katika CBE mambo ya ajira, nikitoka status ni CBE kaka. Njia ni hivi.
Nasoma kozi ya Procurement and Supply Management.
Ndugu yangu, ni kitu gani ambacho nakifurahia zaidi ndani ya chuo cha elimu ya biashara CBE?
Kitu ambacho nakifurahia ni naona utoaji wa huduma wao ni huduma zao ni nzuri.
Vizuri.
Ya hususan kuna masuala ya academic yako vizuri. Unaona. Pia naona hata wenzetu mwaka wa kwanza waliokuja wamepokelewa vizuri.
Bwana, shukran. Neno moja ambalo unaweza ukawaambia wale wageni wote ambao wanahamia ndani ya chuo cha CBE na wale ambao wote ambao ni wanahitaji au ni wana view wanakutazama wewe, unaweza kuwaambia nini kuhusiana na chuo hiki?
Mimi ninachowaambia tu wamefika sehemu sahihi, sehemu ya kutimiza malengo yao. Kwa wasiwe na wasiwasi, wakaribie chuo chetu ni kizuri, kinatoa elimu nzuri, si elimu tu ya nadharia mpaka vitendo. Unaweza wakaona wanafunzi wengi hapa ni wajasiriamali kutokana na chuo chetu hichi cha biashara. Wasiwe na wasiwasi, chuo ni kizuri.
Hebu naomba uniambie ni kitu gani ambacho unakifurahia zaidi ndani ya chuo cha elimu ya biashara?
Mengi tu.
Naomba uniambie jambo moja tu ambalo linaweza likawafanya wale wote ambao wanahitaji kuwa ndani ya chuo cha elimu ya biashara waweze kuvutiwa na wazidi kuja.
Ni wakarimu.
Chuo cha elimu ya biashara ni wakarimu. Unaitwa?
Karen.
Karen. Karen, wewe ni mwanafunzi wa chuo cha biashara, si ndio?
Ndio.
Ni mwaka ngapi?
Mwaka wa pili naingia wa tatu.
Mwaka wa pili unaingia wa tatu. Ndani ya chuo cha elimu ya biashara kuna mambo mengi ambayo huwa yapo yanatokea. Lakini naomba uniambie kitu ambacho unakipenda zaidi ndani ya chuo cha elimu ya biashara ni kitu gani?
Kitu ambacho nakipenda, kwanza kabisa napenda nini? Cooperation ambayo ipo kati ya walimu na wanafunzi. Alafu pia napenda cooperation iliyopo kati baina ya wanafunzi wenyewe na pia viongozi wa chuo. Alafu kingine tena ninachopenda ni michezo. Basi.
Okay, fine. Bwana, kuna jambo la mahusiano nadhani unaelewa, si ndio? Ndio?
Naelewa eh.
Okay. Ndani ya chuo cha elimu ya biashara, jambo la mahusiano kwako unaweza ukaliexpress vipi? Tumia tu kama maneno hata 10 tu kuliexpress jambo la mahusiano ndani ya chuo cha elimu ya biashara.
Hasa hapo utashindwa kuelezea. Mimi kwa ninavyoona kwanza, yani wanafunzi wengi hawapendi kuexpress mahusiano yao hapa chuo.
Kwa unataka kuniambia wanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara wanajiheshimu sana kuhusiana na privacy zao?
Wengi wanajiheshimu, hawapendi kuexpress hisia nani, yaani mahusiano yao kuyaweka wazi yajulikane na watu. Unaweza kukuta darasani watu wana date lakini hujui. Kwa hiyo wanaficha, actually wanajiheshimu.
Wow, unaitwa?
Feti.
Feti. Feti, wewe ni mwanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara, si ndio?
Ndio.
Mwaka wa kwanza?
Wa pili.
Wa pili. Feti, naomba nikuulize swali moja. Upo tayari?
Sawa.
Feti, hivi kwenye experience yako ndani ya chuo cha elimu ya biashara ni jambo gani ambalo kwako umelipitia ni kama changamoto ndani ya chuo cha elimu ya biashara?
Changamoto ninayopitia labda tu ni moja, nilivyo naniu kurepeat model, yani nilivyo repeat model vile kwenye swala la control, yani control number ya kulipia ada, yani hilo tu, sijapata changamoto nyingine.
Okay, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba unawashauri wanafunzi wengine wakazane zaidi na masomo wasiweze kupata repeating model, si ndio?
Wasome, sio kama mimi, maana sio chuo kigumu.
Tangu umefika ndani ya hichi chuo na mazingira yote ambayo umeyaona na umeya expect kwamba yatakuwa hivi na hivi na hivi, je, umeridhika nayo?
Kwa mimi hapa najiongelea mimi kama mimi, kwa mimi nimeridhika nayo. Afu isitoshe like ni mazingira tulivu kwa mtu yoyote like anayejua amekuja nini, amekuja chuo kufanya nini, anaweza yani mazingira tulivu kwa yeye kuweza kusomea. Kwa mimi hapa naongelea kwa upande wangu mimi, sijajua kwa watu wengine.
Okay, na katika pitapita zako kitu gani ambacho umekiona unahisi kinaweza kukufanya ukawa interested nacho sana kukifanya ndani ya hichi chuo?
First of all kujituma, like kuna baadhi ya watu nimeona like wameni inspire kujituma zaidi. Ukiangalia kwenye sekta nzima ya kusoma, kuna baadhi ya watu like the first day nimekuja hapa nikutana na dada kama wanne wamekaa kule nyuma wana solve. Kwa hiyo like ndio nikasema kwa upande wangu mimi imekaa mazingira tulivu kwa ajili ya nini? Ya kusomea. Kwa hiyo the first day nilipokuja kuna baadhi ya wadada walini inspire kusoma zaidi.
Oh, wow. Okay, napenda jinsi unavyojibu maswali na inaonekana wewe ni mtulivu sana. Kuna jambo moja lingine nataka nikuulize kama upo tayari lakini. Najua umetoka shule, huko kuna kuwaga kuna mahusiano pia. Sawa? Na hapa pia ndani ya chuo najua utafika utakutana na mahusiano tofauti tofauti. Kwa upande wako ungependa labda mtu ambaye utadate naye ndani ya chuo awe vipi?
Mungu wangu. Kusema kweli complicated kidogo. Like first of all ajitume. Awe like mwenye nidhamu. Awe ni msomi. Actually na appreciate sana watu wasomi. Si appreciate mabisho to be honest. Napenda mtu ambaye like ame cool, gentle, anajua, yani anajua nini kilichomleta. At least huyo naweza nikasema like nina jambo naweza nikamshirikisha naye tukashirikishana mawazo then tukasolve tatizo.
Kaka unaitwa nani?
Alpha Pascal.
Okay. Dada unaitwa nani?
Lena.
Nini umekiona ndani ya hichi chuo?
A lot nimependa actually about the environment. Yeah. Actually mimi napenda sana michezo, so kitu kilichonivutia ni michezo. Hivyo.
Well, chuo cha elimu ya biashara tumekuwa tumejihusisha sana na mambo ya michezo and kwa taarifa ambazo watu hawajui ni kwamba ile michuano ya Shimivuta ambayo inapatikana ndani ya Tanzania ambayo inajumuisha vyuo vyote ni kwamba sisi ndo tulikuwa mabingwa wa Shimivuta last year and this year timu ya chuo ambayo ni ya basket inaendelea na maandalizi kwa ajili ya michuano hii. Je, upo tayari kwa ajili ya kuisapoti chuo hichi?
Actually, yeah, because I'm a very big fan of basket, so I'll be a big supporter.
College tupo kwa ajili ya kujifunza mambo mengi. Tunajifunza kitu ambacho ni formal, tunajifunza na vitu vingine ambavyo ni kwa ajili ya maisha yetu. Kuna mambo mengi sana yanapatikana ndani ya chuo ikiwemo ujasiriamali. Je, unapenda ujasiriamali?
Yeah, napenda sana.
Ikiwa umepewa nafasi ya kufanya jambo lolote ambalo ni la kijasiriamali ndani ya hichi chuo, kwa jinsi ulivyoona hichi chuo ndani ya mazingira yako kwa wiki moja tu na kwa haraka haraka, ni nini ambacho unahisi unaweza kufanya
Kwa hapa chuo, yani kwa wanafunzi zangu,
kwa wanafunzi au kwa ajili yako wewe mwenyewe?
naweza nikaanzisha biashara ndogo ndogo, kwa sababu hapa kuna wanafunzi wengi, naweza nikapata wateja wengi.
Nimeona mwitikio mkubwa sana kwa watu wa bachelor. Nimeona watu wengi sana, chuo kimefurika, na hii sasa ndo asili ya chuo chetu, watu wanakuaga hivi. Kwa hiyo mimi ambacho naweza kusema ni kwamba tu swala zima la management wabadilishe utaratibu. Mambo ya kumwambia mwanafunzi atoe ada nusu, chuo kitakuwa kina watu wachache, na ili chuo kiwe kikubwa inabidi watu wawe wengi. Sasa saizi uchumi wa Tanzania huwezi kumwambia mzazi atoe 700,000 tipa, anatoa 700,000, anakuja kutoa hela ya hostel 450,000, anakuja milioni 1 na kitu. Sisi hapa wazazi wetu ndo wale wale walimu wa shule ya msingi, walimu wa sekondari. Mimi mama yangu sio lecturer. Mimi mama yangu mshahara wake ni mdogo 600,000. Sasa mimi tu kwa wakati mmoja nitumie milioni 2 nyumbani awali.
Naomba uwaambie jina lako kamili.
Jina kamili Samir Juma Mohamed.
Safi kabisa. Bwana unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Allen.
Bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jahazi.
Safi. Sasa wanangu, mi najua tupo ndani ya chuo cha biashara na hapa kuna vitu vingi sana vinapatikana, lakini sisi kama vijana tukiangalia jinsi tulivyopoa mazingira nini hapa, naona kuna Jordan, au sio?
Pesa chache.
Kuna Manchester United hapa. Wanangu, mimi kuna taarifa chache waga nazipata kwamba bwana, ndani ya CBE kunapatikana ma handsome boy na ma beautiful girl. E bwana, naomba utoe comment moja tu. Hii jambo ni kweli au sio kweli?
Alif chiki, hilo jambo liko wazi.
Au sio? E bwana.
Hili ni jambo la wazi kabisa, unaweza ukajionea hata wale wageni wenyewe wanaokuja wanaona kuna kitu, kuna challenge wanaipata.
E bwana, naomba niambie mwanangu wa Manchester, unafanana na Rashford. Hem, niambie mambo yapoje ndani ya chuo cha biashara?
Hapa ndo kwenyewe. Watoto wazuri, mahandsome, yani wote utawapata CBE.
E bwana, shout out sana. Achana na hayo yote waliyosema, lakini jambo kubwa linalopatikana hapa ni elimu bora kwa ajili ya biashara. E bwana, usikose kufika ndani ya chuo cha elimu ya biashara. E bwana, chao. Usikose kufuatilia channel yetu ya YouTube ya Benciko Creativity pamoja na mitandao yetu ikiwemo Insta, Telegram, WhatsApp, Facebook, zote tunatumia hiyo. Pia tuna channel yetu ambayo ipo WhatsApp. Usione kwamba WhatsApp ukajiuliza ni nini, hapana. Tuna channel yetu ambayo ipo WhatsApp ambayo ni kwa ajili ya Benciko Creativity ambayo tunatoa taarifa mbalimbali. E bwana, usikose.